Habari, naitwa Harry Mwijage. Watu wengi wanafanya biashara ya mtandao, lakini watu wengi hawalipwi kwa kufanya biashara ya mtandao. Kwa hiyo mimi nitakufundisha jinsi gani unaweza ukalipwa kwa kufanya biashara ya mtandao kama ukifanya sahihi. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi ambavyo utafanya biashara ya mtandao sahihi. Kama ufahamu chochote kuhusu biashara ya mtandao, ingia kwenye channel yangu, subscribe. Kuna video ambayo nimeitengeneza, ni video fupi ya dakika 15 ambayo inaelezea biashara ya mtandao ni nini na kwa nini mtu afanye biashara ya mtandao. Ni video ambayo ipo generic, haielezei kitu chochote kuhusu kampuni yoyote. Ni video ambayo utajifunza na unaweza ukatumia kuelimisha watu wako. Leo nataka niongelee kitu cha muhimu sana katika biashara yetu. Nataka niongelee umuhimu wa kutumia hadithi. Nimeona watu wengi wanapoelezea mtu biashara au bidhaa wanaongelea statistics, research. Hizo ni nzuri, lakini challenge moja kwamba hizo mara nyingi huwa haziuzi. Kuna msemo mmoja mkubwa sana wa Kiingereza unaosema kwamba fact tell, story sells. Au kwa Kiswahili naweza nikasema kwamba fact au data zinaelezea, lakini story zinauza. Katika biashara yetu tunauza vitu viwili, tunauza fursa ya biashara na tunauza vile bidhaa au faida za bidhaa husika. Sasa mara nyingi watu wanapoelezea kuhusu bidhaa, tuanze kwa mfano bidhaa, mara nyingi mtu anaelezea research, statistics, lakini nataka nikufundishe leo, tumia stories, tumia mifano halisi ambayo imetokea katika jamii. Elezea kwa nini labda unamfahamu mtu yoyote ambaye ile bidhaa ilimsaidia, au umesikiza, au wewe mwenyewe kwa mfano bidhaa gani imekusaidia. Elezea hicho kwa mtu, kwa sababu hicho kina relate vizuri kwa mtu kuliko zile fact na statistics. Hizi story unazipata wapi? Hizi story unazipata sehemu nyingi sana. Kwanza unazipata katika event za kampuni, lakini vile vile kwenye mikutano, nitaelezea baadaye. Lakini vile vile kuna kitu kingine kikubwa pale, kuna fursa ya biashara. Kwenye fursa ya biashara unaweza ukawa utengeneze hela nyingi, lakini unafahamu watu ambao wameingiza pesa kupitia biashara yetu. Watu ambao wameretire au wameacha kazi au wameweza kureplace salary yao au wamepata nusu ya salary yao. Katika biashara yetu watu hawataki hela nyingi sana, utagundua asilimia kubwa ya watu ambao unaongea nao wanataka 300,000 juu ya mshahara wao, 200,000 juu ya mshahara wao, milioni 1, milioni 1.5. Lakini naamini hizo story zipo hizo story kwenye kampuni, watu wamefanya hivyo vitu. Kwa hiyo tumia hiyo story kuliko kumwelezea mtu kwamba utalipwa dola 500,000 au dola 5,000. Elezea story ya mtu ambaye ameweza kutengeneza 300,000 au 500,000 au milioni 1 au milioni 2 au ameweza kuacha kazi kupitia biashara. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mzuri sana kwenye bidhaa kwamba labda bidhaa inasaidia pressure. Inasaidia mtu pressure yake ikae normal, inasaidia mtu mwenye sukari sukari yake ikae normal. Mfano, tumia story. Sema kwamba namfahamu fulani au namfahamu mama fulani ambaye alikuwa anatumia bidhaa aina fulani ikamsaidia pressure yake ikakaa sawa. Lakini vile vile mama yangu, mfano mama yako ametumia bidhaa, alitumia bidhaa fulani na yeye ikamsaidia. Lakini vile vile kwenye fursa ya biashara, ongelea mifano ya watu ambao wamepata vitu ambavyo watu wanavitaka kuvipata. Kwa mfano, amepata milioni 1. Hiyo story ni nzuri sana. Milioni 1 kila mwezi anaingiza. Hiyo ni hela nyingi sana katika biashara yetu. Lakini vile vile huko duniani watu wengi watengeneze milioni 1. Na naamini milioni 1 ya mtu anayetengeneza katika biashara ya mtandao ni hela ambayo haikati kodi, ni pure money. Kwa hiyo elezea story na mfahamu fulani ambaye alifanya biashara hii kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja akaweza kureplace salary yake. Sasa hivi ameingia full time katika biashara yetu. Siwaambii watu waache kazi, ila unamueleza kwamba mtu kwamba hii biashara ni kubwa, inaweza kumfikisha kule anakotaka kwenda. Mimi binafsi natumiaga story ya mama yangu. Kwa mfano bidhaa zilimsaidia mama yangu. Umeona? Kwa hiyo natumia story ya mama yangu kwamba mama yangu alikuwa na pressure ya kupanda, lakini alipotumia bidhaa zilimsaidia, akaweza ikamfanya pressure yake ikae normal. Lakini kwa kufanya hivyo maana yake watu wanarelate vizuri. Lakini vile vile mama yangu alijoin kwenye biashara kwa sababu bidhaa zilimsaidia na akaamini kabisa kwenye biashara zaidi. Okay? Ya story kama hizo. Lakini vile vile kwenye pesa mimi natumiaga story ya upline wangu. Upline wangu anaitwa Dr. Tem. Yeye alikuwa anafanya kazi Benjamin Ngoa Foundation. Lakini alipoanza kufanya hii biashara kwa masaa mawili tu, kwa muda wa miezi kama 4 aliweza kupata nusu ya mshahara wake. Kwa hiyo akaona mkataba wake ulivyoisha akaamua kuondoka kazini, asiongeze mkataba, akaamua kuingia full time katika biashara. Lakini sasa hivi ameshapata ka replace salary yake yote, mshahara wake wote sasa hivi anapata kupitia kwenye biashara yetu. Kwa hiyo biashara ni kubwa. Hiyo unaleta vizuri na mtu kuliko kuongea fact, figures, tafuta stories.
Na hizi story unazipata wapi? Nimeona watu wengi sana wanaingia kwenye event za kampuni au event hata ya opportunity. Wanakaa pale, member amekuja pale anakaa aongee na members wengine. Kwa kuongea na members wenzako utajikuta unapata stories za bidhaa, stories za pesa. Kwa hiyo utajikuta unapata kitu cha kuambia watu wako unapoelezea biashara yako au faida za bidhaa husika. Kuliko kumwambia mtu hii bidhaa inafanya hichi na hichi na hichi, mpe mifano halisi za watu ambao wametumia. Okay? Tafuta mifano kwenye kampuni yako. Ipo mingi. Ongea na members ukienda kwenye meeting, ndio kazi yako. Umeona? Kwa hiyo jamani, tutumie stories. By the way, kama ufahamu kitu chochote kuhusu biashara ya mtandao, hujui biashara ya mtandao ni kitu gani, subscribe katika channel yangu, lakini vile vile nimeandaa video nzuri sana ambayo ni generic ambayo unaweza ukaitumia vile vile, lakini unaweza kama hujui chochote kuhusu biashara ya mtandao unaweza ukaisikiza hii ni video ambayo itakujuza na itakufumbua macho biashara ya mtandao ni nini. Okay? Jamani, muda wa kulipa katika biashara ya mtandao umefika. Asanteni, Mwijage.